Mwingine ili wewe uweze kufaidika. Kwa hiyo hiyo ndio tunasema fraud yenyewe. Nimejaribu kutoa hapa mfano kwamba mashirika na taasisi zote zinakabiliwa na hatari za udanganyifu. Udanganyifu mkubwa umesababisha kuanguka kwa mashirika katika kufanya biashara. Mfano, kuna shirika moja lilikuwa kubwa sana lililokuwa linashughulika na kuzalisha nguvu za umeme kule Marekani, linaitwa Enron, kule mwaka wa 2001. Na baada ya hili shirika kuanguka, ndicho kilichopelekea sasa katika mataifa yote ikaja na haya maneno ya riski pamoja na fraud, kwamba sasa ili mambo kama haya yasiweze kujitokeza, lazima iwekwe mikakati ya kuweza kuzuia mapema vitu hivi visiweze kujitokeza. Na ile mikakati ikishindwa, basi kuwepo na njia nyingine mbadala za kuweza kugundua mapema na kuweza kudhibiti haya mambo yasiweze kuendelea. Kwa hiyo nikasema kwamba mfano ni kama Enron, kampuni ya kufua umeme ya huko jijini Texas, Marekani, mwaka 2001. Kilichopelekea kampuni hii kuanguka katika biashara ni udanganyifu uliokuwa unafanywa na viongozi wa kampuni ile kwa kutoa taarifa ambazo hazikuwa sahihi. Kwa hiyo walikuwa wanatoa taarifa za kwamba kampuni inapata faida kubwa. Kwa hiyo wawekezaji wengi walikuwa wanatamani wao wenyewe kwenda kuwekeza katika ile kampuni. Kumbe ili hali haikuwa hivyo. Na ukiangalia ile kampuni ilikuwa na auditor aliyekuwa anakagua ile kampuni, lakini na yeye akaingia kwenye mkumbo huo huo. Kwa hiyo hakuweza kudetect huu udanganyifu uliokuwa unafanyika. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, hii kampuni mwisho wa siku kile ilichokuwa inahubiri kwamba inapata faida kubwa, watu wanaenda kuinvest katika ile kampuni, wanaingiza hela zao, na mwisho wa siku wanategemea wapate ule mgawio, yani la ile faida inayotokana na biashara waliowekeza pale. Wakawa wanajikuta kwamba faida hawapewi. Wakiuliza kwa nini, fedha za kuwalipa hazipo, wakati kwenye vitabu vyao vya hesabu inaonyesha kwamba kampuni inapata faida kubwa sana. Kwa hiyo ina maana kwamba pale ni udanganyifu uliokuwa unafanyika kwa kupika zile hesabu za ile kampuni.